Wewe huna akili, wewe hufai, wewe huwezi. Wazazi wameacha watu nyumbani, wameleta ng'ombe shule. Je, uliwahi kuambiwa maneno ya namna hii? Leo nimekuletea somo ambalo litakusaidia. Yamkini umeshakata tamaa baada ya kuambiwa maneno fulani. Tutaenda kuangalia somo linalosema wewe ni mbegu ya thamani, usiogope udongo. Mbegu tunasema ni tunda au ni punje ndogo ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili ya kupandwa ili kuzaa matunda. Mwanadamu yeyote in nature, kwa asili yake alitengenezwa kama mbegu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza aya ya 28, unasoma maneno yanayosema kwamba Mungu akawabarikia akasema, zaeni mkaongezeke. Hakusema tu watoto, ijapokuwa wengi tunafikiri kuzaa ni watoto tu, lakini kibibilia ulipozaliwa kwenye huu ulimwengu, maana yake umepandwa kwenye huu ulimwengu. Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 36, neno la Bwana linasema, kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yesu alipotoa mfano wa yule mkulima aliyeenda kupanda mbegu kondeni, anasema yule mpanzi ni mwana wa Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe, na lile konde ni ulimwengu au shamba. Mbegu njema ni wana wa ufalme, yale magugu yalikuwa yanaashiria wana wa uovu. Na yamkini huko mahali hapa wewe ni mhudumu au ni kiongozi au ni mfanyabiashara au ni mtu yeyote, na umeshadharauliwa na watu na umeshanenewa maneno ya kwamba hutaweza kufika mahali popote. Sisi tumepandwa kwenye ulimwengu. Yaani Yesu anasema kwamba nyinyi si wa ulimwengu, sisi sio wa ulimwengu, lakini tuko katika ulimwengu. Kwa nini ulimwengu umekukataa? Kwa nini unajikuta kila mtu unayemkaribia amekukataa? Unakuta wakati mwingine umempa Yesu maisha, unatumika kwa Mungu, wewe ni mhudumu. Kadri unavyozidi kujitoa kwa Mungu, jamii inajitenga na wewe, familia inajitenga na wewe, uliowaamini hawakuamini tena. Unajikuta ulichokuwa nacho anza tena kukosa thamani. Sio kwamba una thamani, ila tu ni kwamba wewe ni mbegu ambaye imewekwa kwenye konde la ulimwengu, na wewe ulimwengu sio wa kwako. Sisi kwetu ni wapi? Ni mbinguni. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa Mungu umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini kisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja kukaa katika matawi yake. Kuna baadhi ya miti mbegu zake ni ndogo sana, kama mbuyu mbegu yake ni ndogo sana. Kwa hiyo wewe umefananishwa kama hiyo mbegu. Maana yake nini? Kuna wakati ambapo hakuna anayetarajia kutoka kwako kwamba hiyo mbegu inaweza ikaleta matokeo gani, mpaka pale ambapo itapandwa kwenye udongo, kumbe ulikuwa ni mbuyu, kumbe ulikuwa ni mkuyu ambao ni mkubwa kiasi cha kwamba hata wao hawawezi kukata. Sasa tutaangalia hatua kadhaa ambazo kama mbegu lazima izipitie. Hatua ya kwanza kabisa ya mbegu ni kutengwa. Mkulima anapokuwa amekaribia au anapokuwa amevuna mazao yake, huwa anatenga mbegu kwa ajili ya kutumia msimu mpya. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 16 ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, maneno haya nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu amuaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Biblia inasema Yesu akawaambia watawatenga na masinagogi. Mchakato wa kwanza ni kutengwa, na ndio maana unaweza ukaiona hata kwa pale ambapo unaanza kuona jamii au watu au kundi unaloshirikiana nao au watu uliowategemea watakusaidia, wanaanza kujitenga na wewe, ujuage msimu wa kuanza kuzaa umefika. Wakati Yusufu anapata ndoto ya kuwa waziri mkuu, ndipo wakati ambapo ndugu zake walianza kumtenga. Kwa nini anatengwa? Kwa sababu msimu wake wa kuingia kwenye udongo umefika. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo unaona ndugu zake wakamchukia machukio makuu, wakamtenga, wakawa hawamwambii chochote wala hawezi kumshirikisha chochote. Kuna hatua ambayo wewe umefikia mahali kila mtu amekutenga, yani hawakushirikishi. Upo ofisini unafanya kazi, wamekutenga. Upo kwenye huduma moja na wenzako, wamekutenga. Upo kwenye familia, mambo yanaenda, wamekutenga, wakushirikishi. Upo kwenye kazi mnafanya na watu, hawakwambii mipango, unashangaa tu mambo yametokea. Ujuage wewe ni mbegu ya thamani, wakati wa kuzaa umefika, acha wakutenge. Hiyo ni sehemu ya kwanza kama mbegu ambayo unatakiwa ipitie, na lazima uwe mvumilivu. Hatua ya pili ya mbegu ni kukataliwa, rejection. Hakuna kukubalika nje ya kukataliwa, yaani hakuna namna tutasema saizi watu wanakukubali.
Kama hujawahi kukataliwa. Hakuna ambaye anakuona kama wewe unafaa. Hakuna ambaye anaona wewe unaweza ukafanya naye. Yaani kama kazini unaanza kuondolewa kwenye huduma, ama ni eneo fulani wanaanza kukuzuia, wanaweza kuweka mazuio mahali ulipo kwamba huyu mtu haiwezekani afanye hichi kitu fulani. Ujuage ni hatua ambazo unapitia katika kwenda kuzaa sana. Isaya 53 ile aya ya 3 anasema walimchubua, walimkataa. Walimkataa nani? Yesu. Manake na Yesu ilifika wakati akakataliwa, na ndio maana akaja akapokelewa kwa kiasi kikubwa. Ule ukubwa wa watu wanaokukataa ni ukubwa wa watu watakaokukubali. Kwa hiyo ukiona idadi ya watu wanaokukataa ni kubwa, ujuage na idadi ya watu watakaokubali itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo usianze kujitetea unaposikia watu hawataki kukaa au kushirikiana na wewe, wanaposema wewe hufai, wanaposema wewe huwezi kufanya kitu fulani, usijibembeleze. Wewe waambie tu asante Mungu kwa sababu nimeanza kuona uthamani wangu, kwa sababu uthamani wangu unakuwepo ninapokuwa mwenyewe, sio ninapokuwa na watu. Wakati mwingine kukataliwa ni mpango wa Mungu. Lazima watu wakukatae, lazima watu wakusaliti, lazima watu wakuumize ili uende kuzaa. Lazima watu wakukataa. Kama mkulima asipokubali kataa ile mbegu, kuikataa, hawezi kufaidika na mazao ya ile mbegu na matunda ya ile mbegu, maana ataila. Na ndio maana lazima ikataa. Kwa hiyo ili na wewe uzae lazima ukataliwe. Sasa wengi tunapokataliwa tunahisi kwamba hatuna thamani wala hatufai sisi chochote. Hapana, kumbe ni mchakato ambao Mungu ameutengeneza kwamba mbegu yoyote lazima mkulima aikatae. Kwa hiyo dunia lazima ikukatae, watu lazima wakukatae, uliowaamini lazima wakukatae, lazima watu wakutenge, waone hufai, ili heshima yako ije kuwa kubwa. Jambo la tatu la mbegu ili ilete matunda yanayostahili, lazima ife. Mbegu yoyote lazima ife. Yesu kuna mahali alitolea mfano, anasema mbegu isipokufa itabaki namna hiyo, haiwezi kuleta matokeo ikazaa. Kwa hiyo hata wewe kuna mazingira, kuna vitu unafika unaona hatua hii mambo yamekufa, huoni tena, no point of return, yani huna namna tena ya kuweza kurudi pale ulipokuwa. Ulikuwa na pesa nzuri, ulikuwa na uchumi mzuri, ulikuwa na elimu kubwa, ulikuwa na kazi nzuri, kila kitu unaona kimeenda. Yani unapofika huo wakati sio wakati wa kulia, ni wakati wa kuendelea kumshukuru Mungu, ni wakati wa kuendelea kumtukuza Mungu, kwa sababu umeingia kwenye deep situation, umeingia kwenye udongo sasa, umeingia kwenye ardhi ambayo hiyo ardhi imebeba matokeo makubwa juu ya maisha yako. Watu wamekuchimbia mashimo, wamekufukia, wakasahau jambo moja, kwamba tuliyefukia hapa chini ni mbegu. Na wewe wamkini wamekufukia kazini usionekane, yamkini wamekufukia kwenye huduma usionekane, wanakuzibaziba usionekane, usitambulike. Wanapofukia utambulisho wako, hawajui wanafukia mbegu ambayo ikija kuinuka itakuwa na utambulisho mkubwa kuliko walionao. Kwa hiyo unapoona watu wanapambana kukuzimisha mahali fulani, acha kushindana. Wewe ni mbegu ya thamani. Maana yake nini? Hawajajua walichokia pale chini. Kule kazini wamekufukia na udongo, maneno machafu. Na siku zote tunasema mbegu ikiwa chini inapokea maji ya aina yote, maji machafu. Kuna wengine wataleta maji ya mtaro, maji hayo yamebeba uchafu wa kila aina, lakini yanapokuja juu ya ile eneo, yanapokuja juu ya ile ardhi, yanakuja kutua kwenye ile mbegu. Ile mbegu kule chini inapofyonza yale maji, yale maji yanapoingia yanaenda kukuza. Hawajui hayo maneno mabaya wanayokutamkia, hawajui huo uchafu wanaokuzushia, hawajui hayo mambo wanayokunenea kwamba yamebeba destiny yako. Hawajui kama ni mbolea, yani hiyo imekuwa kama ni mbolea. Kadri wanavyosema ndivyo wanavyokuzia. Kadri unavyomwaga maji machafu kwenye ile mbegu, haijalishi ni machafu, haijalishi ni ya nini, lakini yanavyokuwa mahali pale ndivyo ardhi inazidi kulainika. Maana yake wanatengeneza njia kwenye ile udongo ambao ulikuwa mkavu, ili upate upenyo wa kupenya na kupita pale mahali ambapo palikuwa panashindikana kupita. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 22 na 24 anasema, msiogope watu wanaweza kuua mwili, muogope yeye anayeweza kuua roho ambaye ni Mungu. Watu wanaweza kuua mwili, na ndio maana Yesu kuna wakati watu wanalalamika kwa habari ya Lazaro, Mungu alitaka ajitwalie, kwamba si sababu ya magonjwa kwamba mtu anaweza akafa, si kifo cha watu ambao wanaweza kadhania Lazaro amekufa. Yamkini ilikuwa ni mipango ya watu, wakasema huyu afilie mbali, afe mbali kwa uchawi wao. Lakini Yesu akasema nataka nioneshe muujiza mkubwa, aliyepo kaburini ndiye nitakayemfufua. Kuna vitu ambavyo inabidi vifufuliwe kutoka kaburini. Sio wewe unasubiria tu ugonjwa wa kuponywa. Kuna biashara lazima zife kwanza ili zifufuliwe. Kuna mambo inatakiwa yafe kwanza ili yafufuliwe kama Lazaro kaburini, na hapo Mungu ndipo atatukuzwa. Ni vizuri kuelewa, sio kila kinachokufa ni shetani, vingine vinakufa ili Mungu atukuzwe. Wakati kuna marafiki wengine wanaondolewa ili waje warafiki, wazaliwe warafiki wapya. Unapoteza marafiki, unapoteza kazi ili ije kazi mpya. Unapoteza vitu unavyovipenda ili vitu ambavyo Kristo amekuandalia. Uking'ang'ana na watu ambao Yesu ameshakwambia hao watakuumiza, na ndio maana kuna wakati mwingine unaletewa pigo ambalo mpaka wewe mwenyewe utasema hakika hapa nimenyosha mkono. Hatua ya nne ni kusahaulika ndani ya udongo. Ukiwa ndani ya udongo hakuna anayekukumbuka. Ukiwa kwenye kaburi hakuna anayekukumbuka. Umesahaulika, watu hawakukumbuki tena. Huu ni msimu mgumu sana. Yaani unapitia kwenye shida, unapitia kwenye changamoto, lakini hakuna anayekupigia simu, hakuna anayekuuliza, mpendwa anayekutembelea kujua hali yako, hakuna anayesubutu hata kazini kwako kuja kukuona kujua unaendeleaje. Huu ni wakati ambao ni mgumu sana kwa watu wengi, na wakati huu unapopitia, watu wengi wanafikiriaga sasa hawawezi kuishi tena na hawawezi kuendelea tena. Mwana wa Mungu, nikutie moyo, huu ni wakati mzuri, ule wakati ambapo umesahaulika, hakuna anayekukumbuka, manake hakuna anaye concentrate na wewe. Ni wakati ambao ameutengeneza Mungu wa kukutengenezea mazingira ya kufikia malengo, kwa sababu huu ni msimu Mungu anaanza kukukutanisha na watu sahihi. Huu ni msimu ukiwa kule kwenye udongo kule chini, Mungu anaanza kukutengenezea mazingira. Ukiwa gerezani kama Yusufu, Mungu anaanza kukutengenezea mchakato kule kule gerezani wa kwenda kukaa ikulu, wa kwenda kuwa waziri, wa kwenda kuwa na kibali mahali fulani. Kule kule ulikofukiwa, Mungu anatengeneza mchakato wa kwenda kusimama. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 6:22, Danieli alipokuwa ndani ya tundu la simba, kule kule ndani ya tundu la simba, Danieli alikuwa akikutana na malaika. Malaika walikuwa wanatengeneza mpango na yeye, wakafunga vinywa vya simba, wakawa wametulia na Danieli mle ndani. Danieli, watu wanafikiria huko Danieli ameshaliwa, lakini kumbe Mungu anatengeneza na Danieli ndani ya nini? Ndani ya lile tanuru. Yamkini upo kwenye wakati ambapo unahisi kama umekufa, kila kitu umekufa na watu hawakuoni. Usiogope, mngojee Bwana. Kuwa na subira, kuwa na saburi kwa Bwana, mngoje Bwana. Huo ni msimu ambao Mungu anakutengeneza, anakutengenezea ujasiri wa kuvumilia, kwa sababu mbegu yoyote lazima ivumilie ili iweze kuzaa kwenye ukame, ili iweze kuzaa mahali popote, lazima iwe na uvumilivu. Ikifa haiwezi kwenda kuendelea. Ukikata tamaa, maana yake umezuia mchakato wa Mungu. Huo sio mchakato wa wewe, huo ni mchakato wa Mungu. Na ndio maana Mungu anakupitisha mahali ambapo wewe hupataki, lakini ni Mungu anakupitisha ili wewe ukalete matokeo anayoyataka yeye na wala sio wewe. Ukamwangalia Yusufu. Yusufu aliingia gerezani kama nilivyosema, kule alikutana na watu ambao wamebeba destiny, wamekufukia kwenye udongo, udongo uliobeba rutuba, huo udongo, lakini kumbe ndani yake wewe umeingia kwenye udongo na neno la Mungu linalosema sitakufa nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana. Wakikuzika umezikwa na neno la Bwana, na umezikwa na Kristo, umezikwa na Roho wa ufufuo, ambaye wao wanajua wamekupoteza kwenye ramani, kumbe huko ndani mchakato. Na hata ile wale walijua tumemmaliza Yesu, siku ya tatu ilipofika walishangaa, kaburi jiwe halipo, yule mlinzi akashangaa, na alikuwa amelala hapo hapo. Ndivyo watakavyoshangaa wale ambao hawakupendi, wale ambao wamekukataa, wale ambao hawataki maendeleo yako, wale ambao hawataki mafanikio yako. Ndivyo watakavyoshangaa kwamba imekuwaje, imekuwaje, mbona huyu mtu imekuwaje? Na jambo la tano tunasema ni msimu wa kuzaa, msimu wa kuzaa. Wana wa Mungu, ngoja nikwambie, huu ni msimu ambao ni pendwa. Huu ni msimu ambao sasa ule wakati ambapo kilichokataliwa, ile mbegu ambayo ilidhaniwa haitaota, watu wanashangaa imeota, wanashangaa umeota, na hujaota mwenyewe, umeota na matunda. Manake walikufukia ukiwa mwenyewe, lakini unaota na matunda. Mbegu yoyote ile ilipandwa moja, lakini lazima utavuna matunda mengi, na moja itazaa 60, moja 100 na moja 160. Utaibuka na nguvu, utaibuka na utukufu, utaibuka na utukufu. Watu wamekufukia gerezani. Ngoja nikwambie siri moja. Wakati Yusufu amekaa Misri, amekuwa waziri mkuu, ndugu zake walipata shida ya njaa. Walipopata shida ya njaa, wakaenda Misri. Walipoenda Misri, babake alisema mwende mkanunue chakula. Walipofika, mtu aliyekutana naye wa kwanza anayewauzia chakula ni yule waliyemuuza ambaye ni Yusufu. Hebu jaribu kufikiri, Yusufu akawagundua
tena. Ndivyo itakavyokuwa jinsi utakavyobadilika. Mabadiliko Mungu atakayoyaleta sio ya kawaida. Vile utakavyoonekana, nafasi atakayokupa haitakuwa tena ile ambayo uliizoea. Watu watajaribu kukuangalia, lakini wataona kama sio wewe, kwa sababu wanamjua Yusufu alikuwa ni mtu ambaye kwanza wamemtupa gerezani, wamemuuza huko utumwani, wakajua tu huyu mtu atakuwa alishakufa. Hakuna anayekukumbuka. Hata hivyo unaona Yesu baada ya kufufuka alipokutana na wale watu wa Emau, hakuna aliyemkumbuka, japokuwa alikaa nao siku zote, lakini hakuna aliyekukumbuka. Maana ni ufufuko wake ulibadilisha ile sura ya Yesu. Watu hawakumuelewa, na ndivyo watu hawatakuelewa. Utakapokuwa umeanza kuinuka, utakapoanza kuchanua, utakapoanza kuzaa, watasema mbona hatukujua, imekuwaje, mbona tulimzika, mbona tulimfukia? Ndivyo Mungu ninapokuombea akakufanyie. Waliofanya yale ambayo ya kwamba yakufukie, wakupoteze kwenye ramani, lakini ninasikia ndani yangu kwamba hautapotea, hautakufa, hautaishia hapo. Mungu Mpango wa kuzaa sana, mwana wa Mungu, unakwenda kuzaa, unakwenda kuzaa. Walimfukia Yusufu, Yusufu akawakaribisha kwake, akawapa chakula, akawaambia, mlinitendea mabaya, mlinikusudia mabaya, lakini Mungu alinikusudia mema. Ndivyo.